Kwingineko, kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich ametoa onyo kwa wanafunzi wanaowashambulia walimu shuleni akisema hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Cherutich kadhalika aliwataka wazazi kushirikiana na walimu kuweka nidhamu miongoni mwa wanafunzi badala ya wao kuwatetea wanapovunja kanuni za shuleni. Onyo hilo linafuatia kisa kimoja ambapo mwanafunzi alimjeruhi vibaya mwalimu wake baada ya majibizano yaliyozuka mwalimu alipotaka kujua sababu za mwanafunzi huyo kukosa kuhudhuria masomo yake tangu shule zilipofunguliwa. Mwanafunzi huyo kisha alikwenda madukani na kurejea na kisu na kisha kumdunga mwalimu wake kwenye sikio.
Juzi tumekuwa na kisa moja katika Garissa town ambapo mwalimu mmoja mwanamke, madam moja ambaye alikuwa darasani anafunza, alipigwa na mwanafunzi wa class 6. Hiyo ni aibu kubwa sana, na tulichukua hatua tukashika wazazi tukaweka ndani ili tukuonyesha kwamba sheria lazima ifanye kazi. Lakini hata hivyo hatuwezi tukakubali walimu kudhulumiwa, walimu kufukuzwa, walimu kutishwa. Hapa Kalimagala Secondary School head teacher alifurushwa mpaka akapigwa transfer. Huko Alinjukur kuna principal moja ambaye imesemekana kwamba atoke huko, lakini tumesema kwamba walimu wetu lazima tuwatunze, tuwapatie nafasi waweze kufunza ili tuweze kuimarisha maneno ya matokeo ya examinations yetu, kwa sababu exams, ile matokeo ya exams bado iko chini kabisa. Na kwa hivyo hilo ndio ile jambo ningependa kuomba viongozi pamoja na wakaaji tushirikiane.